E bwana, mambo vipi kwa ambayo umeendelea kuchagua Matukio Master Online kwa ni sehemu yako ya kupata habari mbalimbali na taarifa nyingi zinazotokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje. Kwa ambaye ni mwana Afrika, Tanzania bara, Tanzania visiwani, kote nipande kukushukuru wewe ambaye umeshawahi kusubscribe, yani kubonyeza maneno mekundu yani kwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza. Lakini kama ndo wa kwanza, ndo mara yako ya kwanza kuangalia video katika channel hii, basi bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo pembeni ya video yako upande wa kulia, kisha bonyeza kengele itakayotokea mbele ili upate kuwa wa kwanza kupata kila video tutakayokuwa tukiweka. Mimi langu jina ni Marshall Boy na nakuletea tena story nyingine ya siku ya leo. Kama tunavyojua kwamba channel yetu imebase au imejikita zaidi katika matukio mbalimbali ikiwemo ya kimichezo pamoja na kiburudani. Leo nakuletea tena story nyingine ya kimichezo zaidi ambayo kama tunavyojua kwamba baada ya mchezo ulioahirishwa kati ya Simba na Yanga, ambapo tuliona kwamba Yanga waliingia uwanjani baada ya zile taarifa na wakasema kwamba wao waliingia kisheria, kwamba taarifa ya kuahirishwa mechi inatakiwa itoke masaa 24 kabla. Lakini pia Simba walikuja baada yani kwa kufuata agizo lililokuwa limetolewa na TFF, lakini mpaka kufikia sasa ni kwamba TFF waliomba radhi kwa tatizo lile lililotokea, na ni kwamba sasa hivi inasubiriwa mechi nyingine tofauti kabisa na ile ambayo ilikuwa imepangwa. Na tunavyoongea hivi leo ni kwamba hiyo kesho kutapigwa mechi kati ya Kaizer Chiefs pamoja na Simba Sports Club, na kama tunavyojua kwamba kila timu ama kila timu katika Tanzania na nje pia lazima iwe na wasemaji. Haji Manara ambaye ni msemaji mkuu wa Simba ameshaingia ndani ya viwanja vya itakayopigwa mechi kesho, na haya ndo maneno yake Haji Manara juu ya mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hiyo kesho baina ya Simba Sports Club pamoja na Kaizer Chiefs. Hii hapa kauli nzito kabisa ambayo Haji Manara ameitoa akiwa uwanjani hapo na akiuonyesha uwanja huo katika mtandao wake wa Instagram ameuonyesha, na alikuwa na haya ya kuzungumzia kuhusiana na mechi hiyo inatarajiwa kupigwa vikali kabisa kesho kati ya Simba Sports Club baina ya Kaizer Chiefs ambao wao ndio wenyeji. Huyu hapa Haji Sunday Manara anasema haya kwa undani zaidi kuhusiana na mechi hiyo.
Soka City FNB Stadium, hapa ndipo kesho Simba Sports Club watakapoikabili Kaizer Chiefs saa 12 jioni kwa saa za hapa, saa 1 kamili kwa saa za nyumbani Afrika Mashariki. Mechi itachezwa Jumamosi ya tarehe 15 Mei 2021. Kikosi kama mnavyokiona kipo tayari sasa hivi mazoezini, kikifanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuwakabili Kaizer Chiefs hiyo kesho Jumamosi. Mechi hii inachezwa katika uwanja ambao una historia kubwa sana duniani. Goli la Andre Iniesta, fainali ya kombe la dunia, Spain versus Holland, wale the Orange, ilifungwa katika goli hili upande huu wa kaskazini. Nalikumbuka vyema sana mechi iliyokuwa na mtifuano mkubwa June 2010. Haji Manara, Simba Sports Club, Johannesburg.
E bwana, huyo ndo Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club. Tusubirie tu mtanange huo utakavyokuwa na tusubirie tu wachezaji wa Simba watakavyotetea taji lao. E bwana, mimi ni Marshall Boy, sina la ziada kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kumcomment na kushare video hii ili iweze kukufurahisha zaidi. Mimi ni Marshall, bye bye.